Hey guys, welcome back to another episode of the Boy Becomes Man podcast. We welcome you to this episode and we are appreciative of the fact that we are here to shoot another episode, na tuna appreciate Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa. And we also appreciate our viewers for always being with us, those who have continued to give us their support. We appreciate you all. And we also welcome the new subscribers. Welcome to the family. Here we are all about self-improvement, we're all about growth, and we're all about helping people become better versions of themselves. My name is Franka. As always, I'm joined by my friend Mr. Daudi, Mr. Davix.
Vipi bro?
Poa sana.
Kwa salama?
Kufiti.
Nashukuru.
Mm.
Mine is to first to thank God for the gift of life and being healthy and doing another episode.
Mhm. Mm. Mhm.
It's not something that naweza chukulia for granted, unajua.
Mm.
As I always say, na hii nitaishi kukuambia kwa every podcast, every time I wake up I thank God for life because there is people out here who didn't wake up.
Mm. Mm.
You know, there are people today wenye walikuwa waliamka pia wako hasikii poa, unajua.
Kweli.
So I na appreciate Mr. Franklin. Wiki yangu imekuwa pia fiti, labda yako bro.
Mhm. Pia yangu imekuwa fiti, mi siwezi complain. Good things have happened.
True.
Na pia mbaya, but me I like focusing on the good thing.
Yeah, positive positivity, yeah, true.
Yeah, and the positive things. Me, I'm all about positivity and good vibes, ndio?
Yeah, true.
Alafu ebu weka hii nini iface hivi, acha kuface na huku.
Oh,
Mm.
ndio maana sikiki
Eh, alafu iweke juu kidogo.
hapa,
Mm.
si ndio?
Mm. So unasikia?
Yes.
Me, I'm all about positivity. I always focus on the good things.
Yeah.
And I think that's the best way to live life.
Sorry.
Unaona? That's the best way to live life because ukifocus on the good things, life itakuwa too easy. But if you focus on the negative side, utapata like most of the time you're just gloomy, uko too chini, uko down.
You attract good energy, good vibes, and
Unaona? Mm. Exactly. By the
good things around you, unajua.
Ukiwa na hiyo mentality, actually you attract good things.
Good things, hata good people, good people with good intentions, unajua.
Yeah, exactly. Good. Yeah, exactly.
Una attracting.
Inaitwa the law of attraction. Sijui kama umesikia hiyo.
Exactly. Yeah. Nimesoma hiyo book actually, The Law of Attraction and by yeah, that's the point.
Eh. Mm. Whatever you think, that is what you attract. Exactly. So anyway, Mr. Davix, now on this episode, I want us to discuss about taking risks and overcoming fear as a man, because I believe this life is all about taking risks.
Yes. Yeah. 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 Yeah.
Si ndio?
They say everything you do in this life, even waking up, you understand, eating food, anything that you do is a risk.
Mm. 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 Is a risk.
Hata kutembea kwa barabara, everything that you do in this life is a risk.
Mm. Eh. Mm. Mm.
So and endelea.
Eh, hata kuchukua matatu uende tao urudi, hiyo ni risk.
Ndio hiyo. True, true, true. Kwa risk. Yeah.
So life is all about taking risks, especially as a man. I feel like as a man, if you want to grow and improve in life, kama mwanaume lazima tu utake risks.
True.
Nacheki. Na risk inakujanga in all aspects of life. Kuna business, kuna even relationship with others.
Yeah, true. Yeah.
Because especially if you can talk about business, because I'm sure you can relate very, very well.
Yeah, true.
Kwa biashara lazima utake risks. Bila risk hauta grow.
Yeah, very true. Hautagrow.
Utakuwa tu pale hivyo.
Exactly. Yeah, and in business it's good risk and bad risk. You understand?
Yeah. Kuna zile zinakuanga lazima ucalculate.
And true. There's those risks that especially in business, you need you take your time.
Mm.
Understand?
Mm.
Don't fear. We piga risk, you understand?
Mm. Mm. Mm.
But also kuna kuwaga na hizo my expectations.
Ukuwa umepiga nini yako bado.
Yeah, anything can happen, unajua.
Yeah, exactly. Yeah, true. Na taking risks lazima kwanza overcome fear, because I feel like fear also deters most people from taking an action.
Yeah, true. Yeah, true.
Because hata tukaweza even to the most basic example, tuseme as kuna we kama man, there is a woman umekuwa ukimtamani.
Yeah, true.
Lazima umuongeleshe, lazima utake hiyo risks.
Lazima, yeah, exactly.
Hiyo risk uende umuongeleshe, ukijua unaweza lengwa ama ingie box.
Yeah, regardless. Yeah, and box in one way or another, it can come good and bad. Unajua?
True, true.
Yeah, true.
So that in itself ni risk yenyewe. So
But they say, Frank, they say everything is in the other side of fear. You understand?
exactly. Mm.
So I think pia mentality, you understand? Pia mentality, cause inakuanga ni mentality in one way or another, hata ukipiga risk yako, kwa sababu assuming sahii nenda nimeona ule dem pale, nataka kwenda kuvunjia ule dem.
Mm. Mm.
You understand? Sifai kuwa na expectation ati akinilenga sijui nini. Fear ifai kuwa inakuhit in your mind anytime. Unajua, unaenda ukilengwa una accept.
Na accept.
You move.
Eh.
You understand? Watu wengi hata ukisikiza stories zao ati venye msee alipatana labda na spouse wake ama msee wake, ilikuwa risk.
Ilikuwa risk. Eh.
You understand? So I think hiyo ni kitu pia wase wanafaa wa embrace sana, taking risk everything that you do. You understand?
Una take risk cause pia hata when it comes to even business ama career development, lazima utake risk, cause risk is all about wewe ku get out of that comfort zone to go for something that you want.
True.
Tuseme there is somebody kwa biashara, like you want to connect with them, unajua kwa field yenye yako huyu msee tukaweza connect na yeye, anaweza ni boost, tunaweza boostiana in a way.
True.
So lazima utake your risk and approach the person and have your proposal. Yes, actually, there's a time I remember there's a time I had a business proposal, and I was lucky enough to have a meeting with one of the gurus wa real estate in Kenya, and we had a meeting. Me had a proposal, and that in itself was a risk because hii proposal mi ilikuwa kwangu ni kitu naona inaweza kuwa very inaweza make sense in business.
Inaweza make sense. So, Yeah, true.
But after having a conversation, akaniambia yeah, pia amepiga nini research yake, since he's very well nini in the industry, yeah, amekuwa kwa industry for long na anajua hii mambo. Akaniambia it's a good idea, but for now it cannot work in the current market. So that hiyo time nilitake hiyo risk. As much as the nini didn't go through, I took that risk na nililearn, unaona, because I feel like risk pia unatokanga, unafaa kutoka with a lesson.
Yeah, true. Ulilearn, yeah, true. Definitely.
Ama what do you think, si ndio?
Yeah, ni kweli. Ni kweli because I have a short story. Pia mimi there's a time, because me niko kwa field ya marketing, and there's a time I used to kimbiza proposals, unajua. And cause nilikuwa naona wasee huku nje there's few companies I needed to give proposals, eh, nilikuwa na za marketing, eh. Naona mazee wanahitaji kubrandiwa magari zao, so I used to go, natoka hapa naenda inaitwaje Inda. You understand? Kondo headquarters iko before hata ufike kwa gate, eh. Yeah? Si umetumia fare yako, umetoka hapo umeenda.
Yeah, true.
Before hata ufike kwa gate, eh, kuna msee anaambia unataka nini nini nini, unaambiwa, wanaenda wanapeana, so wanakulenga. So kulikuwa na so many rejections. I used to go to 15 20 companies, nika give up, unajua. So ilinifunza lesson that nowadays you create content ionekane huko nje, them to approach you, not you to look for them. Let them approach you, unajua.
Exactly.
Yeah.
And there's somewhere I read that as a man you should just be, unafaa hata kujiweka kwa situation ya kurejectiwa, because that's how you learn and you grow.
Exactly. Yeah, you grow.
Because it was a book, I can't remember the author, but alikuwa anasema you should go and look for those rejections.
Yes, true.
Kama ni business wise, go to as many people as possible ukijua kuna possibility utarejectiwa, but out of all 1,000 proposals you've had, hautakosa zenye zitaingiana.
True. Yeah. And rejection also is a very good form whereby unapata uta avoid so many unnecessary things. Unajua God pia anaweza kuwa anakuondolea vitu mbili tatu.
True.
So me, I take rejection as a very good lesson. Maybe hata kwa dem unaweza rejectiwa na dem, but hujui maybe kama huyu dem ako na ukedi.
By the
So we kuna vitu pia rejection inaweza kuwa imekuondoa, but you can't see the magnitude ya hiyo kitu, unajua, until maybe time tells.
Imekuondoa. Yeah, because actually me nowadays there is something I live by, this sijui tutaita quote ama tutaita nini. Everything happens for a reason.
Yeah, true.
Tuseme there is that thing you wanted so bad, ukaenda ukarejectiwa. Maybe kuna Mungu alikuwa anataka vile tu unasema Mungu alikuwa anataka kuondolea kitu.
Yeah, true.
So don't take it as a bad thing, take it as a good thing.
Take it as a lesson.
As a lesson, exactly. Because every rejection lazima ukue ujue kuna lesson fulani imekufunza.
Kuna lesson. Yeah. Imekufunza.
Kama ni biz, maybe you got rejected for your proposal. Maybe the lesson can be the proposal wasn't good enough, ama there are other two factors. Kuna factors tu zingine zina make isikuwe nini.
Very true. Ni kama story ya Mr. Bean. Ukiangalia story ya Mr. Bean, Mr. Bean, the funny thing, hiyo movie yake nilikuwa nasemanga iko na Iko na 50 episode ama 100 episode. But you know the story of Mr. Bean is that alilengwa na hizi ma studio zote because Mr. Bean basically yeye ako na hiyo inaitwaje, ni stammerer, so hangeweza kuingia kwa senior, you understand? So akipeana story yake alikuwa anasema alilengwa na almost every studio ya hiyo country yenye yako sahi, you understand? But what happened, ndio alitoa movie yake yenye haongei hata kitu. So rejection also can inakuanga inaweza kuwa good thing.
Inaweza, by the way, inaweza kuwa a good thing.
God is showing you you don't need them, you need yourself, unajua, better for you.
You need some, there's something better.
So yeah.
Yeah, true. So manze, risk taking is part of life actually.
Yeah, true.
It is part of life. And me personally have come to learn that whatever you want, you must be ready to take a risk.
Yeah, true.
Kama ni hiyo dem unataka, cause tena huko nje unapata mavijana wanaogopa sana. Like, take your risk. Wacha huyu dem aenda akulenge, akisha kulenga, badala ya kuobsess over her, like all the time umeobsess. Wenda akulenge, akisha kulenga, we move on with the life. Madem ni wengi.
With the life. Yeah, true, true, true.
Yeah? So taking risks is part of life tuseme, si ndio?
Yeah, generally it's everything. Everything you do in your, everything. Kile kitu, hata kudishi, Frank, venye unatokaga hapo unaenda kwa hoteli umedishi, unajua hujui situation ya hiyo chakula. So many things you're risking every day in your life. You understand? And mimi my point is kenye naweza taka kuemphasize sana ni wasee get out of your sijui niite fear zone ama comfort zone, because it's very bad being kwa hiyo position ya fear. You'll never do anything.
Ya fear.
You understand?
You'll never actually, you'll never.
Unapataga hata ile siku yenye utadedi, if the angel of death akikuja kuuliza, "I gave you this, I gave you this, why did you do it?" Understand? Most of the people waliko kwa hiyo situation, they fear doing, starting this. You are looking at the negative side instead, 'cause unajua hata tunaambiwanga aje, Frank, eh? Kila siku mi najuanga nikiamka, I hope for the best each and every day. I hope, but I also expect the worst.
The worst. Be ready for the worst.
Be ready for the worst.
True.
Yes.
Yeah, so taking risk hii life ni ukuwe tu wewe ujue, ukikuwa mwoga kila time, it's fear, like you're fearing to do this, you're fearing to do that, hautai progress, you'll be stagnant, utakuwa stuck in one place and you'll never progress.
Very true.
But you should, the minute you get out of that comfort zone ama that place of fear, you find yourself, even Mungu mwenyewe anakuopenia more doors.
Yeah. Yeah, true, very true.
Eh? Mi mamangu ashainiambia ati Mungu pia hapendi waoga. Eh?
Wakikuyu wanasemanga Ngai nĩathũire guoya na nĩendete
Dead, dede tiguoya. True. So like pia Mungu mwenyewe anakufungulia more ways, cause hata mi ukaweza sikiza stories za wasee wengine wenye wamesha accomplish a lot of things, they'd say how big risk, how they took risks na zilikuwa hadi yani hadi unaogopa, hadi yani huwezi lala cause ya kitu wewe risk yenye umetake, yani hujui vile itaenda.
Yeah, true. Na nikuuliza, do you know zile vitu unafearanga most that will happen, they don't happen?
They don't.
Unajua hivyo?
But sadly again nasikianga pia the things you fear most ndo zina happen. Mi sijui.
Okay, kila mtu ako na conspiracy yake, but mi juu nishaikuwa kwa situation kama hizo, manze ume make decisions zingine hata kwa biz uko zile za wa, you understand, hii shit itakam ku happen na yani itanieka, unajua,
Ikaweza kosa nini itakuwa mbaya.
so una come unapata, yeah, so hii kitu hata nilikuwa naogopa si shit. So najiuliza, mbona, why was I fearing this?
True.
You understand? Yeah.
I think everybody has been in that situation. Kitu ulikuwa unaogopa baadaye unashangaa, why hata mbona hata nilikuwa naogopa hii kitu, kumbe hata haikuwa anything, mimi ndo nilikuwa na overthink.
Yeah, true.
Eh? By the way, another thing is overthinking.
True.
Kuna wase who overthinking, mentality.
You start here sana.
Kuna watu wanakuanga na mentality ya kuoverthink and analyze all the situation. Na sadly, sijui mbona most people they tend to focus on the negative.
Yeah.
Cause niliona, I came across a video msee akisema, why can't you just focus? Mbona usijiulize na hii kitu ikaweza happen, hizo mapesa yani happen na hiyo nini, lakini wase wengi wanakuanga kai sasa na hii job na nikikosa, mbona usi think si zote ni possibilities, si ndio?
Kaza hapa. Nini? Yeah. Yeah, true. Nike kama yes, yeah.
Why can't you just focus on the positive, si ndio?
Yeah, true, true.
It's all about that. So that is it. Sijui kama Mr. Davix, you have anything to add on that point?
Me, yeah, me think I'm done. Is to tell people out there, maze, enda hapo nje, una piga risk, unaona, ifanye.
It's either way uifanye ama uifanye, ukifanya itakuwa better kwako 'cause you tried.
Just do it. Exactly.
Understand?
Heri usemangi ulifail.
That's the point. So na ukosa kufanya, in the other hand, hiyo kitu itakuja kukuhaunt one day, one time.
Haunt, exactly.
Understand? Understand? And mostly inakuwaga ni mindset. Make sure mindset yako umeiweka that you'll, hata God anasemanga you'll overcome fear ukiwa na mimi, una understand? So unapataga mimi life venye mi hukaa, Mr. Franklin, I don't think hata nafearanga kwa hii life kuna kitu nafearanga. Money and fame or wealth doesn't scare me. Understand? Mimi as far as najua niko na ile confidence that God atanipea life, I'll move, I'll make an impact to somebody else there, unajua? What do you think?
Yeah, true. Me, what I can conclude is also just emphasize on getting, first of all, get out of that fear, of that zone of fear.
Fear zone.
Fear, I think it's stroke comfort zone, 'cause mse unaweza kaa tu hivyo, unasema uko tu sawa, but ni juu uoga. Wewe unajua you need something more, but wewe uko na tu hiyo uoga.
That true.
So like mi chenye naweza taka ku close with is just to emphasize on stop being afraid. We jua tu like of the unknown, 'cause by this ati umeshaenda kwa future ukaona outcome.
Of the unknown. What to come, yeah.
Just focus more on the positive side. Wewe ukitaka kufanya kitu, if there's something you're planning, we look more on the positive side. Like we jiulize sasa iki happen, ikikuja vile mi nataka, what's the next step? Usikuwe like ati guys sasa isipo happen, unaona? But be ready, also be ready for the worst. Just how hiyo quote inaendanga aje? Expect the
Wanasemanga you hope for the best, expect for the, yeah.
hope for the best, expect the worst. Yani in short, just be ready. So I'm hoping today's episode has been enlightening to somebody. Kuna mse amesikiza mahali and ame get something. And sijui Davix, wewe umemaliza, there is no nothing else.
And me, I feel, I think on to the next one.
Until the next episode, tuonane.
Adios. Adios.
Mungu awaweke vizuri na tuonane on the next episode.
Manze.
Kaboom!
Kaboom.